Nimekuja Goziba. Ujitambue, umekuja kufanya nini? Umekuja kwa ajili ya mahawala? Umekuja kwa ajili ya mambo unayofanya? Ndio amekuleta, umepanda meli kuja hapa Goziba. Haleluya.
Amen.
O, Injili ya Luka, kama tabibu huyu jamaa, kwani daktari msomi sana, ndio aliyeandika kitabu hiki. Ameandika vitabu viwili tu, Matendo pamoja na Luka. Luka 15 mstari wa 11. Kamanda nisomee pale, alafu nitakwambia tutakapoishia. Nimeongea baada ya kujitambua.
Haleluya.
Ndio.
Luka 15 mstari wa 11. Nasema,
Sikiliza habari hii, ndio.
akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema, Mtu mmoja alikuwa na wana wawili kabisa, nitaenda kukufundisha. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia baba yake, baba yangu,
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Mzee, nipe urithi wangu ambao unanihusu mimi.
Akawagawia
Akawagawia Vitu vyake.
vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi,
baada ya kuwagawia vile vitu siku sio nyingi, yule mdogo
yule mdogo akakusanya vyote.
Akakusanya nitoe tu mfano, apewa milioni 20. Twende na hiyo message. Milioni ngapi?
20.
20. Sasa kupewa milioni 20 akakusanya vyote sasa.
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Akasafiri akaja Goziba.
Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Akafika Goziba akatapanya mali zake kwa washerati.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
baada ya kuwa mahawala wamemulia hela zake zote zimeisha,
njaa kuu iliingia nchi ile.
Njaa ikaingia katika nchi hiyo. Kwa mfano Goziba tunaona kama inaingiaga, inafika wakati mpaka hadi huoni dagaa, unatamani kabisa mtu akupe unga kidogo. Sasa na yule jamaa maisha yakampiga, akatapanya mali zake zikaisha, milioni 20 mfano ikaisha yote. Akaanza kuwaza nifanye nini, maana maisha yamempiga. Ndio.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Yeye naye akaanza kuhitaji, mfukoni hakuna kitu.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile.
Siku moja akafika akakutana na baba mmoja, akamwelezea maisha yake.
Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Soma vizuri.
Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Naye akamchukua yule kijana akampeleka shambani. Kwenye shamba lake alikuwa na nini? Na nguruwe, ili aweze kuwalisha nguruwe.
Akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokula nguruwe.
Wakati watu wanaletea nguruwe chakula, sasa kile chakula cha nguruwe na yeye akatamani kupata kukila kile chakula, maana njaa inamuuma.
Wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hakuna. Ndio maana sikiliza, wakati unapoishiwa kwenye mfuko wako, hata yule unasema ni friend wako atakuacha, hata yule unasema nakupenda atakuacha. Wakati unaso anakuwa na wewe ni wa thamani. Ndio maana lazima uangalie kijana wa Goziba, lazima uangalie binti wa Goziba, lazima uangalie mama wa Goziba. Maisha unayoishi sio maisha halisi ya kwako. Unatakiwa ujitambue na uchelewe. Baada ya huyo kijana kuishiwa, akaona kwamba sina kitu, akatamani kula makombo yale ya nguruwe, chakula cha nguruwe. Nani anapenda kula chakula cha nguruwe? Nani anapenda kula chakula cha nguruwe? Ndio.
Alipozingatia moyoni mwake.
Sikiliza, baada ya kukaa na kuteseka kwa sababu ya chakula kibaya, akawaza, akazingatia, akakumbuka kwamba nyumbani mwa baba yangu, jamani, mbona kuna vitu tele. Baba yake ni tajiri. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni ni tajiri. Haijalishi ya kwamba umechafuka namna gani, lakini siku ya leo ukirudi kwa Bwana, yeye atakupokea, maana yeye ni Mungu wa rehema. Haleluya. Haijalishi umefanya uovu namna gani, haijalishi umefanya kosa namna gani, haijalishi umeua, umenyonga, umefanya vitu gani, lakini ukimrudia Mungu wetu mbinguni anakurehemu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anakurehemu Mungu wa mbinguni, anakusamehe Mungu wa mbinguni, anakupokea. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akazingatia moyoni mwake, akawaza, akafikiri, hivi kwa nini niteseke na kula chakula cha nguruwe Na wakati nyumbani mwa baba yangu kuna vitu tele, kuna wafanyakazi wanakula na kusaza, watu wanakula tena ameajiri wafanyakazi, kwa nini mimi niteseke na kula magombo ya nguruwe? Akazingatia moyoni mwake, akapata ufahamu. Haleluya.
Amen.
Akapata ufahamu. Sioni leo Bwana atakupa ufahamu uchelewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio.
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
Akasema, watumishi wangapi wako kwa baba yangu
wanaokula chakula na kusaza,
wanakula chakula na kusaza,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
na mimi hapa kwa nini nife na njaa?
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Nitaondoka. Haleluya. Nitakwenda. Tulia pale. Akasema akafanyaje?
Nitaondoka.
Nitaondoka. Je, jioni leo wewe kwa nini usiondoke uende kwa Yesu? Na wakati Yesu ni tajiri wako, haleluya. Na wakati Yesu ni baba yako, lazima ukimbie uende kwa Yesu. Umwambie nimerudi sasa leo Yesu.
Amen.
Nataka nitakase Bwana Yesu.
Amen.
Alafu Yesu anakukaribisha jioni ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio.
Nitakwenda kwa baba yangu
Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako,
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena,
sistahili kuitwa mwana wako tena,
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka.
Akaondoka. Haleluya.
Amen.
Akaondoka. Maana alipozingatia, alipojitambua, akasema acha nikimbie niende kwa baba yangu. Maana maisha haya sio maisha ya kwangu. Maisha ya uzinzi sio maisha yako. Maisha ya ulevi sio maisha yako.
Ndio.
Maisha ya ukahaba sio maisha yako. Maisha ya kuvuta bangi sio maisha yako.
Ndio.
Maisha ya kuvuta sigara sio maisha yako.
Ndio.
Maisha ya kuberi sio maisha yako. Maisha ya ujambazi sio maisha yako. Oh, maisha yako ni kumkimbilia Bwana Yesu ili uwe salama.
Ho.
Haleluya. Maisha yako ni kumkimbilia Bwana wa majeshi.
Amen. Amen.
Akatambua, akasema haya sio maisha yangu, sikubali kuishi maisha haya, lazima nirudi kwa baba yangu. Baba yangu ni tajiri, kwa nini niteseke namna hii? Kwa nini shetani anitese? Lazima niondoke kwa shetani, nimkimbilie Yesu, nimwambie nimekuja Yesu, nataka unipokee.
Ndio. Ndio. Hey.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio. Akasemaje bwana?
Akaenda kwa babaye.
Akarudi kwa baba yake.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa anakuja, kumbuka amechakaa. Jamani, mtu anaishi kwenye nguruwe hivi anakuwa msafi? Ni kama huyu jamaa aliyokuwa anatoa nani hapa? So hii hapa.
kama wa Yesu.
Kamanda wa Yesu. Si uliona wale wanajipaka matope? Sasa kumbuka alikaa muda mrefu. Ina maana kama ni shati ni hilo hilo.
Sasa.
Limechanika, limechafuka. Sasa wakati anarudi kwa baba yake, baba yake alipotoka mlangoni akaangalia kwa mbali, akasema inawezekana huyu sasa ndio mtoto wangu, lakini mbona anafanana mtoto wangu? Haijalishi amevaa mavazi machafu, haijalishi shetani amekuvalisha mavazi machafu, lakini baba yako atakupokea jioni ya leo.
Ho, ho, ndio.
Yesu Kristo atakupokea jioni ya leo, atayasafisha mavazi yako, atakuvika mavazi mapya.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Penda sana ili jamaa limejitambua. Jamaa likachukua maamuzi. Sawa ema, acha shetani, mwambie shetani usinitese. Sawa friend, mwambie shetani usinitese.
Kweli.
Sio maisha unayoishi wewe hayo. Mungu hajakuumba uishi maisha hayo. Jitambue. Akasema nitaenda, nitakimbia kwa baba yangu, alafu nimwambie baba, unajua nini baba yangu, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mtoto wako, nifanye tu niwe mtumwa wako. Haleluya.
Amen.
Wakati anawaza hivyo, kumbe baba yake anasema moyoni mwake, mwanangu alikuwa amepotea, sasa amerudi, na kama amerudi lazima nimpokee.
Oh.
Biblia inasema kwamba, akasemaje pale alimfanyaje?
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma,
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akasema,
akasema, akaenda mbio,
akakimbia mbio. Kimbia. Sikiliza, nani aliyokimbia? Baba yake. Unajua, unaporudi kwa Yesu, Yesu anapokuona unarudi, Anasema majeshi yanakimbia, yanakuja kukulaki, yanasema jamaa limerudi, lilikuwa limepotea limerudi, acha nilipokee. Anamkumbatia, maana amerudi mtoto wake, amerudi nyumbani. Haleluya, amerudi nyumbani.
Amen. Amina.
Wakati baba yake alipomwona kwa mbali, akakimbia, akasema, mwanangu, ulikuwa wapi?
Ndiyo. Hey.
Muda mrefu ulikuwa umepotea.
Hey.
Nataka nikutengeneze sasa, nataka nikuvike mavazi mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya, ndiyo akasemaje?
Amen.